Utukufu baba.
Amen, amen.
Utukufu, utukufu kanisa. Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Anazidi kunitendea mengi. Nilitamkiwa na baba wiki iliyopita, akaniambia Ndio baba.
Wiki iliyopita.
Akaniambia nakutenganisha na adui yako ukapate mafanikio yako. Baba, namshukuru Mungu, ile eneo jipya tulilofungua tuliendelea mauzo ambayo hatujawahi kuyauza.
Hamjawahi kuyauza.
Amina baba.
Ndio.
Na yale mauzo ilikuwa inatokea labda mara moja tu, lakini wiki nzima, lakini saa hizi ndio imekuwa
baada tu ya kutamkiwa wiki iliyopita.
baada tu ya kutamkiwa wiki iliyopita imekuwa sasa ndio hata kama ikiwa ngumu inasimamia pale. Ndio baba.
Kwa hiyo biashara iko vizuri.
Imefunguka baba, mpaka mume wangu akasema kwa kweli manabii wanaona mbali kuliko sisi tunavyoona.
Akasema manabii wanaona mbali kuliko sisi tunavyoona.
Ndio baba.
Ongeza makofi kwa ajili ya muujiza huo.
Alafu ile ile sehemu baba.
Ndio.
Tuliambiwaga wakikaa watu mara kwa mara huwa wanaondoka, tukaambiwa nyie mtaweza, washaondoka watu karibia 16.
Ndio.
Ni kweli baba, hapo hapo amefungua mtu chips hajamaliza mwezi kashaondoka.
Lakini nyie bado mpo.
Sisi tupo mpaka tulichowahi kufungua mtu akasema ngajua na nyie mmeondolewa na wewe chuma ulete. Sisi bado tupo baba.
Amen, amen.
Na biashara yangu ninakofanya, namshukuru Mungu. Nilivyotenganishwa na yule adui baba, nilienda kuona Mungu sana, magari yakawa yanasimama mimi tu.
Yanasimama upande wako.
Hadi kuna mtu kaja kanunua akasema, we dada unatakiwa ukalipe TRA.
Anasema unatakiwa ukalipe TRA.
Unatakiwa ukalipe TRA.
Maana watu ni wengi.
Watu ni wengi.
Baada tu ya tamko la Jumapili.
Ndio baba. Yaani watu kwenye maduka huko wanahangaika wapi? Lakini wewe unasimamisha watu hapa mpaka ukalipe TRA bwana. TRA inawaangalia mpaka huko.
Geza makofi kwa Yesu. Neno la Mungu linasema watakuja kutoka mbali. Haleluya. Isaya 60 anasema watakuja wakiwa wamebeba dhahabu na fedha kwa ajili yako.
Amina baba. Amina, wanatoka Kariakoo huko wanasema mshukuru Mungu wewe uko hapa. Ulipapataje hapa?
Wanasema na wao wanapatamani.
Nikamwambia mngejua mwanzoni nilikuwa nauza 20,000 mpaka tulitaka kufunga. Baada
Mwanzoni ulikuwa unauza 20,000 tu.
pale tulishapakatiaga tamaa, mume wangu akaniambia katafute tu kazi nyingine hapa tupaache. Baada tu kukanyaga madhabahuni hapa. Ndio baba, sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi unauza, tuambie unauza mpaka kiasi gani?
Nauza mimi hapa nauza mpaka 500,000. Kwa hiyo faida kuanzia 500, 600,000.
500,000.
500,000, 600,000. Na mwanzoni vile naanza nilikuwa nauzaga 40,000, nimeuza sana 60, ndio hiyo siku tutafurahi na mume wangu tunaenda nyumbani.
Ndio mnafurahia muujiza wa 60,000. Mwambie jirani yako Yesu hana kikomo.
Amina baba.
Na usijiwekee kikomo.
Mume wangu ananiambia Mungu akisaidia tukipata hata 2,000 tuweke 5,000 kwa siku.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho baba.
Ndio.
Tukiweka 2,000. Lakini sasa hivi hata tukiweka 50,000 tunaona Mungu bado.
Mnaona bado.
Bado baba.
Inatakiwa uone maono makubwa.
Amina. Na hiyo na ile eneo lingine tulikuwa alianza kuuza yeye 50,000 60. Nabii alimtamkia patakuwa panauza sana. Lakini imani yake naona ikawa ikawa nalegalega.
Ikawa nalegalega.
Tukakaa, amekuja mdogo wangu sema leo nitaka nije naye ashuhudie mwenyewe, sema anaumwa. Ila ameanza kuuza kuanzia hajawahi kufikisha 150,000. Ila sasa hivi ameshavuka. Yaani akiuza mauzo sana chini laki.
Ameshavuka laki.
Na haijai kufika.
Pigia Yesu makofi. Walipokataa wengine wakasema pawezekani, patawezekana siku ya leo ya ramani kwa jina la Yesu Kristo. Na hayo maneno ya mipaka ulioambiwa wameweka hapa, hapana, inawezekana.
Amina baba. Na wiki hii Jumapili ulituachilia malaika wengi. Na wakati navuka sana barabara kuhudumia watu.
Ndio.
Sasa nikivuka huku nikija huku nilikuwa niko peke yangu. Kwa hiyo eneo langu mimi siwezi kuhudumia peke yangu. Ni kama duka tunauza wawili watatu.
Mnauza watu wawili watatu.
Watatu. Kwa hiyo nimevuka hivi, kuna kaka mmoja akawa ananisaidia kuhudumia mtu. Ila navuka, mimi ni muoga sana barabarani. Kwa hiyo siwezi kuvuka hata pikipiki ikiwa inapita mpaka ziishe. Na wenye wateja wananijua. Wao wananisubiria. Ile navuka nimeona kabisa magari yamepita. Nikavuka hivi pikipiki ilikotokea baba.
Hujui.
Sijui. Nimeona tu nimeruka, nimerushwa sijui nimerukaje. Ila watu wakawa wanapiga kelele. Ila nimetoka pale sijaguswa na kitu chochote. Ila mguu kaniuma kama nimevunjika tayari.
Siku hiyo.
Siku hiyo baba juzi sijaguswa lakini umeniuma kama Kesho yake ukawa umevimba sana.
Umekuuma.
Nikasema kitu gani kisijagongwa, ina maana hii ajali ilikuwa imeandaliwa. Kitu akija kugusa na unauma kama nishavunjika na sije. Nikasema hey, Malaika ndo wamenishindia baba.
Ukasema malaika ndo wakushindia. Piga Yesu makofi kwa muujiza. Mwambie jirani yako, malaika wakiachiliwa lazima uwe tayari kupokea. Unawaambiaje watu wa Mungu wenye hawaamini habari ya Mungu?
Nawaambia baba waamini. Kwa kweli nikasema kumbe kwenda kanisani Jumapili kupewa malaika ni muhimu sana. Manake siku hiyo hiyo nilipofika nyumbani saa 7 usiku, mtoto wangu akasema tena anaumwa tumbo, niliogopa.
Ukasema ni lile lile.
Ni lile lile. Sasa linatufuata kule limenikosa. Huku namkuta mtoto saa 7 kapiga magoti. Yule yule alikuwa anaumwa. Nikaogopa, nikawa naona kama ana joto, nikampa panado 2. Baba yake akasema hapana, hii itakuwa ni yale yale, akaogopa. Nilikuwaga na vifaa vya imani, kuna mtu aliniomba nikampa.
Ulikuwa umenunua kifaa cha imani.
Ndio, nikawa sina chochote. Kumbe hii damu ya Yesu alikuwa kaiacha chini kwenye gari. Naona tu kafungua mlango kaenda nje, kafungua kamletea mtoto kampa. Asubuhi mtoto akasema sijui dada baba alinipa dawa gani, ila alivyonipa ya kwake nimepona.
Anasema ameshapona.
Ndio baba.
Muulize jirani yako, mwambie una kifaa cha imani. Mwambie ni zindiko. Amen.
Amina baba. Na nyingine ulinipa chumvi ukasema nyumba yangu kuna vitu ilikuwa imefungwa fungwa. Nikaifungua nikamwaga chumvi ya siku 7. Sasa hivi baba, ndio tunataka tuimalizie hiyo nyumba nzuri.
Nyumba ilikuwa imefungwa baada ya kunyunyiza chumvi pameshafunguliwa.
Sasa hivi ndio nitaleta picha hapa, iwe nyumba hii imetoka kwenye madhabahu.
Amen. Pige Yesu makofi. Mwambie jirani yako amini tu. Inawezekana. Mwambie uwe na wivu wa maendeleo na wivu wa kumtaka Yesu anayetenda.
Amina baba, nimesahau mume wangu muujiza.
Ndio.
Mume wangu amefunguliwa. Tulikuja ofisini. Amepata kazi mwezi wa 9, ukasema mwezi wa baraka.
Nabii alisema mwezi wa 9 ni wa baraka kwake.
Akapata bosi mzuri, yani kila mtu anamsifia pale pale, ukaniambia atapata kazi nyingi mpaka atachoka.
Ndio.
Pale pale kuna mama mwingine akamfuata ana kazi na kuna mwingine Hapo hapo.
hapo hapo. Baada tu ya kuambiwa mwezi wa 9 ni wa baraka kwako.
Baraka, yani
kwa hiyo kazi ni nyingi.
Kazi ni nyingi baba.
Pige Yesu makofi. Ngeongeza makofi na wewe kawe mwezi wa 9 kabla hujaisha. Uwe wa baraka na wa 10 wa baraka kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akazidi kukuthibitisha.
Amina baba.
Amen. The lady standing before us has multiples of testimonies. One, there is increase in her business. Second, her child was healed using the anointing item from this altar. Second, her husband has got a good job. And finally, they are building a good house. She gives God all the glory for all those testimonies. Amen.
Amen. Mungu akakuthibitisha. Ongeza makofi kwa